Serikali yetu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, inatambua na kuthamini masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Inatambua kwamba usalama na afya mahali pa kazi ni haki ya msingi ya kila mfanyakazi hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara wa kuhakikisha kuwa nguvu kazi ya taifa inalindwa kwa kuendelea kuimarisha taasisi ya Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi. Kupitia taasisi ya OSHA, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003, na lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mifumo madhubuti ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali au magonjwa ambayo yanatokana na kazi. Siku ya usalama na afya duniani ni siku muhimu sana kimataifa, ambapo nchi zote wanachama wa shirika la kazi duniani huadhimisha siku hii. Na lengo la siku hii ni kuhamasisha waajiri, wafanyakazi na umma kwa ujumla ili waweze kuweka mikakati ya kupunguza na kama sio kuzuia kabisa magonjwa na ajali zinazotokea kazini. Ningependa kusisitiza kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inasimamia usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wetu. Niwashukuru wadau wa UTATU, Chama cha Waajiri Tanzania, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, niwashukuru Shirika la Kazi Duniani pamoja na wadau wote ambao wamekuwa wakiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinazingatiwa nchini. Tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akiendelea kuzalisha ajira kupitia sekta ya umma, lakini amekuwa anaendelea kuimarisha sekta binafsi ambayo inazalisha ajira kwa Tanzania. Tumuunge mkono kwa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo yatalenga kupunguza au kuondoa ajali na vifo vinavyotokana na kazi. Kwa pamoja kama taifa tunaweza kupata suluhisho ya matatizo ya usalama na afya mahali pa kazi kama tutafanya kazi kwa ushirikiano.